Na miaka ambayo iliyopita, kwanza kuanzia mwaka wa 2017 kulikuwa na propaganda mingi sana, kisemekana kuwa kuna watu fulani wa jamii fulani ambao kutoka Mlima Kenya walikuwa wanaongoza Jubilee, hawakuwa wanahitajika kuja Mbooni. Alafu propaganda zikawekwa kwa wananchi sana, lakini hadi wa leo zile maendeleo zote tumepata huku Mbooni tulipewa wakati huo, na hiyo ndio ilisababisha kiti yangu ya umbunge kupotea kwa sababu nilijiunga na serikali kuhakikisha watu wa Mbooni wamefaidika na maendeleo, na wakati huo nilikuwa Jubilee, lakini tukapata nafasi ya kupata projects mingi kutoka kwa serikali. Tulipata project ya Wambuli Technical Training College, tukapata project ya Kenya Medical Training College, tukapata barabara ya kutoka Ngoluni kupitia Mbumbuni, Kithungo, Kikima, Kali. Hizo project zote tulipata wakati wangu, lakini kwa vile propaganda ya wanasiasa ni mingi, wakuja wakadai watu wa Mbooni, watu wa Mbooni wakafikiria kuwa maendeleo ni ya chama, lakini saa hii watu wa Mbooni sasa wameerefuka, wamesema sasa haja yao ni maendeleo, na ndio naona wameshikana sana mkono na Rais Ruto wakisema haja yao ni maendeleo. Hawana sasa haja ya kupiga propaganda ya chama, kwa sababu chama hakitasaidia mtu yeyote.